Naam.
Mbona vibe imekuwa kubwa namna hiyo?
Nashukuru nimepata pointi 3 uwanja Chamazi.
Ulikuwa uamini?
Nilikuwa siamini kama napata pointi 3.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu muda wote asubuhi mzima walikuwa wanatutukana sisi kusema hatuwezi kupata pointi 3 uwanja Chamazi. Lakini Fiston Kalala Mayele amenifanyia maajabu ya kufurahi siku mzima. Napenda sana tena kula daku vizuri, namshukuru Allah.
Ndio maana unacheza bila muziki. Ni washabiki hao wa Yanga Sports Club wakiwa na vibe kweli kweli hapa baada ya kupata matokeo ya 2-1, muondoka na point 3 ndani ya uwanja wa Azam Complex Chamazi, wenyeji wa mchezo kwa siku hii ya leo. Habari yako?
Habari yangu mzuri, sijui wewe mwandishi.
Niko vizuri sana, waitwaje?
Naitwa Juma Dadi.
Bwana Juma, wewe mchezo kwa ujumla ulionaje yani?
Mchezo bana ulikuwa mzuri, lakini kwa upande mmoja au mwingine walikuwa wanajiangusha. Ilishafikia dakika 70 watu wanajidondosha. Yaani kweli Hapana, sio kuumia, mtu yuko peke yake anadondoka.
Wameumia bwana?
Yaani sijui ni kwa sababu gani yani. Lakini tunashukuru kwa sababu tuna kikosi kipana tumpata. Yaani tunaomba timu yoyote ya sasa hivi atuchagulie uwanja wa kwenda kuchezea, sisi tupo tayari. Na mechi
kwamba huu uwanja ulikuwa wafai au?
Hamna.
Uwanja mzuri.
Huu uwanja ni mzuri, ila tunaomba timu zingine zichague uwanja mwingine kwa sababu hakuna uwanja tusioshinda. Kila uwanja tunashinda. Tunaomba sasa hivi mechi zichezeshwe hata huku kwa sababu Yaani ninamisi kufungwa kwa sababu na mtu kama Feitoto hayupo, yani Kibangala hajacheza, Khalid Aucho Dokta hajacheza, alafu matokeo yani ni ya kawaida, yani tunachukulia yani.
Kwa hiyo una hamu ya kufungwa yani. Wewe utamani matokeo yaweje?
Mimi nilitamani hata tutoe sare ili wenzetu wapate kutuzomea. Sasa kila siku tunashinda, tunashinda.
Kama mimi sikuzomewa yani.
Yani nimemisi kuzomewa, yani nimemisi.
Bwana atakupiga wewe. Wewe sio atakawashinda, wewe unasema hivi?
Pemba.
Haya, wacha tuone.
Maji.
Mwaga maji.
Yaani mpaka sasa hivi TFF wanasubiria nini? Sasa waseme wao wenyewe TFF anayefuata nani? Kwa sababu walijua huyu muuzaji juisi atanizuia. Kwa sababu ukimgonga Azamu umeligonga Simba. Kwa sababu gani?
Kwa maana ipi?
Ngoja.
Twende hapo.
Simba na Azamu ni pipa na mfuniko. Ukitaka kuamini, Azamu muuza juisi, Simba muuza juisi. Ukitaka uamini, lamba lamba. Kifuniko. Umeona hiki kifuniko? Hiki ni chekundu. Inatumia timu gani? Simba. Ambao Simba na Azamu ni pipa na mfuniko. Sasa leo nilikuja na juisi mbili na nimemkandika goli mbili, na unaona juisi zote nimezipiga kimini kimini na nimezipiga kimini kimini. Ni kuashiria kwamba mwaka huu hatuachi mtu yoyote, watuambie wao wenyewe anayetuzuia mwaka huu kubeba ubingwa ni nani?
Kwanza mzee Utopolo, subiri kwanza. Ujue pale wakiwa wanacheza wachezaji kuna water break uongo?
Unasema Water break.
Kuna water break, si ndio? Ipo.
Unajua kuna kitu kimoja.
Ipo.
Unajua Dar es Salaam ina jua kali.
Bwana subiri kwa mzee Utopolo. Ipo haipo?
Ipo.
Water break ipo.
Water break lazima maji pembeni kule.
Meza mate mwanangu sana, meza mate kwanza. Ushameza mate? Uko vizuri eh? Twende bwana, niambie mchezo kwa namna ambavyo wewe leo umeuona.
Mimi mchezo wa watu wa Yanga, mashabiki wa Yanga nilishawaeleza. Watu wengine walikuwa wanasema kwamba Yanga leo ina utofauti asilimia kubwa. Sijui Feitoto hayupo, sijui Bangala hayupo, sijui Alidi hauto uto. Mashabiki wa Yanga mimi niliwaambia mwaka huu GSM hajakosea katika usajili. Kila mchezaji ambaye amesajiliwa Yanga amekuja kupambania nembo ya Yanga, amekuja kuokoa kombe ambayo liko porini. Wao wenyewe wanashuhudia. Azam mwenyewe jana wakati anahojiwa alisema Yanga ya leo yani ni Yanga ya kawaida kawaida tu. Sasa huo kawaida kawaida kati ya mimi na Roho Kandwa, nani wa kawaida kawaida?
Kwa hiyo mzee Utopolo, wewe ulihisi mambo atakuwa hivi leo? Wewe ulihisi mambo atakuwa hivi?
Nani?
Leo wewe ulihisi mambo atakuwa hivi?
Mimi nilijua kwa sababu katika tangia GSM aanze kusajili hawajawahi kukosea, na ndio maana mwaka huu nilishasema iwe mvua, iwe kifurufumbi, yawe manyunyu, yawe mabondeni, iwe mlimani, ubingwa mwaka huu ni lazima. Na nilisema bado pointi 6.
Acha bwana.
Pointi hizi 6 anayetuzuia ni huyu Azamu na huyo Simbilisi. Huyu nishamtwanga, nishamgaragaza. Anayefuata tarehe 30 ni kwenda kumgaragaza Simbilisi tu.
Bwana mzee Utopolo, wewe mchezaji Gani leo amekukosha sana? Kwa sababu ulisema kwamba watu walikuwa na wasiwasi kwa sababu akina Feisal, Aucho hawapo. Mchezaji gani wewe amekukosha sana leo?
Niliwaambia hata sipokuwepo Khalid Aucho, namba zilizokuwepo ni namba chafu. Unaona kina Faridi Musa bonge la mpira wamepiga, kina Shabani Juma zinaitwa Black Widows. Wewe kusikia ule mpira unaitwa Black Widows. Sasa siku ya leo nilikuwa unaitwa Black Widows.
Unaitwaje? Bwana, inamaanisha nini hiyo?
Tunaona mwenyewe Azamu ametufunga kigoli cha mapema mapema. Nikamwambia unachokoza nyuki, andaa mbio sasa nyuki anatimka kwenye mpira. Wanakuja kukung'ata. Unaona sasa kilichomkuta Azamu. Azamu nakwambia muda wote alikuwa anacheza faulo, walikuwa wanajilazalaza. Sasa kumbe
Sio ameumia mzee Utopolo.
jamani, mpira siku zote unaitwa mpira kiume kakamaa. Na ndio maana nilivyokuwa nadondoka niliwaambia walikuwa wanaokota wachezaji, jamani, sasa hivi ni usiku, wawekeeni neti hao usiku, sasa hivi wana usingizi. Ukiona mtu kadondoka, mimi nawashauri siku nyingine, hao wanaokota okota wachezaji wanaodondoka, mchezaji akidondoka usimwamshe, chukua neti mwekee, ana usingizi.
Wala hapo hapo na mpira uendelee.
Mwekee neti sana usingizi kalala.
Huo ni ushauri kutoka kwa Mashaka Kapinga mzee Utopolo. Bwana, kila la heri. Kwa hiyo una kipi tena cha kuambia sasa Azam FC?
Azam ajipange tu. Kwanza msimu huu umesha, labda asubiria sasa kwenye Azam Federation kule. Mimi ni mkungute huyo ni mkungute Geita Gold, yule ndugu yake Simba amkungute yule Pamba, na huyo Azam na sio anaenda kurukaruka sina nani sina hata kungutwa huko, na yeye aende huko akarukeruke ili mradi ashinde, ili mradi akitaka tukutane hata finali. Mimi najua yule nikimtoa yule Geita na Simbilizi akimtoa tunakutana nusu finali. Mimi najua Simbilizi na mtwanga mapema tu kwenye nusu finali, na Azamu naye ajitahidi jitahidi, ingawa ana baskeli ya mti, ajitahidi jitahidi.
Bwana, unamtamani huko kwenye Federation?
Nani mimi?
Unamtamani Azam kwenye FA huko?
Mimi nimekwambia sasa, yani wakitaka hiyo nusu finali au finali, naomba Azamu na Simba waungane kitu kimoja na watwanga wote kwa pamoja.
Bwana.
Hey!
Wewe subiri kwanza. Bwana wewe kipi kinakupa ujasiri mpaka unasema hivyo?
Kinachonipa ujasiri, wachezaji waliokuwepo sasa hivi wanajua kuipambania nembo. Ya kombe liko porini kule linagaragara kwenye mavumbi. Tunataka tulirudishe. Welcome the Young African home.
Bwana wewe.
Yeah.
Kiingereza.
Hey, yeah?
Kiingereza hicho. Hey, subiri kwanza.
Yani sasa hivi wana Yanga sasa hivi.
Subiri kwanza mzee, subiri.
Wewe unashangaa wana Yanga kuongea Kiingereza.
Subiri sasa. Hapa kwenye kuongea Kiingereza watu wanasema bwana wewe Mashaka mzee Utopolo hajui kuongea. Wape kwanza neno moja ili wakuamini. Twende hapo wape.
Baba ukishindwa nakusaidia.
I am come here you are simply uwanja wa taifa. Nije nikugaragaza nikutwange.
Nimsaidie kidogo.
Haya bwana mzee Utopolo.
Majani, ngoja msaidie kidogo. Kidogo Kiingereza Majani.
Kwani akakosea? Kwani akakosea?
Huyu akakosea kidogo, ila sema mimi cha kwangu kiko juu kidogo.
Akakosea? Ah, weka hicho chako cha juu twende kazi hiyo jamani. Subiri kwanza.
This team, she is my brother now. I want him to kick now, sit down because it's so much rest in peace forever.
Yeah.
You know me, Yanga.
Haya bwana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, wow.